Polisi mkoani Mara inamshikilia mwanafunzi wa kidato cha tatu Mwita Juma wa shule ya sekondari Kiagata iliyopo wilaya ya Butiama mkoani humo kwa tuhuma za kumjeruhi kwa panga kwenye mkono mwalimu Majogoro John. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara ACP Daniel Shila amesema tukio hilo limetokea Septemba 22 shuleni hapo baada ya kuagizwa kuleta wazazi kutokana na tuhuma za utoro.
Nilipita darasani kuangalia watoro, so kuna wanafunzi huwa hawaji shule siku zingine, siku zingine wakuja wanatoroka. So wakati napita, kwa sababu nilikuwa na majina, nikawa na wasoma wale wanafunzi, wakawa wanaitika, wale wasiokuwepo wenzao wakasema huyu mwalimu hayupo. Basi kuna mmoja nilimwambia wiki iliyopita tumpe barua alete mzazi, lakini baada ya kumwambia hivyo tu aliondoka kusema chochote, na mimi nikawa nimemwacha. Jumatatu akuje shule. Sasa jana nikamwambia wewe, nikwambia ulete uje nikupe barua ulete mzazi, lakini ukawa umeondoka tu. Tupo darasani na wenzake wako pale darasani, na alikuwa pia mwalimu mwingine anaitwa Mwalimu Baraka anafundisha history. Basi nikamwambia dogo, pata mzazi aje tuongee tujue shida nini. Yule akatembea tu hatua kama tatu kwenda mlangoni. Mimi nikawa nimegeuka kwenda huko wanafunzi wengine darasani pale. Sasa wakati ametembea akawa akasimama. Na mimi wazo tu, yani kaja kama kitu hivi hemu geuka, nikageuka. Hiyo kugeuka nikaona anapeleka mkono kama anapeleka mfukoni, akatoa panga. Basi alipotoa tu panga haraka akanifuata, akanipiga panga hapa begani hapa. Mimi nikawa narudi nyuma kwa wanafunzi kule walipokuwepo. So wanafunzi wengine pale wakawa wanalia, wanalia, wengine wakaruka madirishani. Kwa kweli niliumia, lakini baada ya hapo nilipompiga begani akanifuata tena kwa mara nyingine, anataka apige kichwa hivi. Ndio nikaweka mkono huu wa kushoto. Kwa hiyo akanipiga panga hivi. Mkono tu ukaning'inia. Yaani alipopiga panga nikaona mkono umening'inia kabisa, so nikata kabisa hapo.
Alimshambulia kwa panga kwa kumkata jeraha kubwa kwenye mkono wa kushoto na kwenye bega mwalimu wake anayeitwa Majogoro John mwenye umri wa miaka 28. Awali huyu mwanafunzi pamoja na wanafunzi wengine hawahudhurii shuleni kwa mujibu wa taratibu za shule. Kwa hiyo kama watoro, shule iliagiza waje na wazazi wao kwa madhumuni ya kuchukua hatua za kinidhamu ili kuweza kuwarudi waweze kuhudhuria shuleni kwa muda wote unaotakiwa. Baadhi ya wanafunzi waliweza kuwaleta wazazi wao, lakini huyu mwanafunzi kwa utovu wa nidhamu uliopindukia alikuja na upanga akiwa ameuficha kwenye nguo zake.
Na hii ni Panga Classic TV. Classic TV, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili ya kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali. Hapa utaweza kupata matukio yanayotokea ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Pia utapata habari za muziki kutoka kwa wasanii wetu mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania, bila kusahau nyimbo za dini, kaswida na mengine mengi. Karibu, karibu, karibu.